Jarida la habari kwa matukio yote yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii.
Why does he mention them by name?
Hii pesa si ya mama yako bwana.
They are wasting their time.
Sakata mpya za ufisadi zinapofichuliwa serikalini, Tanzania na Uganda zinapowateua marais wapya, wahubiri watundu wanapotiwa mbaroni. Hili ni jarida la habari na Yusuf Juma.
Hili ni jarida la Jambo katika wiki ambayo kiongozi wa CORD Raila Odinga alifanya ziara ya siku 4 kumaliza maasi magharibi mwa Kenya. Kwingineko, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula alimtaka Odinga kumuunga yeye mkono au Kalonzo mwaka ujao. Uhasama wa kisiasa kati ya Gavana Isaac Ruto na naibu wa rais William Ruto haujaisha. Pia ni wiki ambayo hasara mamilioni ya pesa ilishuhudiwa katika shule za upili baada ya msururu wa visa vya moto. Na kamati moja ya bunge iliondolea lawama makamishna wa IEBC kuhusiana na sakata zote. Hatimaye ni wiki ambayo mwanamuziki Koffi Olomide alitimuliwa nchini baada ya kumshambulia mojawapo ya wanadensi wake katika uwanja wa ndege. Karibu kwa jarida la Jambo, mimi ni Yusuf Juma. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliondoka nchini kuelekea Marekani jana, siku moja baada ya kumaliza msururu wa kampeni wa siku 4 huko magharibi ili kumaliza maasi yaliyosababishwa na kujiuzulu kwa Ababu Namwamba kama katibu mkuu wa ODM na Paul Otuoma kama naibu mwenyekiti wa chama. Lakini Odinga anapoondoka nchini na baada ya ziara hizo zake magharibi, kinachomsumbua fikra ni matamshi ya mwenzake katika uongozi wa CORD Moses Wetangula anayemtaka Odinga muunge mkono Bwana Wetangula ama Bwana Kalonzo. Haya ndo alosema Bwana Wetangula.
In politics, there is the doctrine of diminishing returns. There is also the doctrine of voter fatigue. People vote for you, unapita, unaibiwa, unapita, unaibiwa. Wanaanza kufikiria ya kwamba hata tukipiga kura pengine, it will be the same thing. But that is not the reason why we want either I or Kalonzo or Raila himself to run. I believe that we need to change tact. We need to present to Kenya some freshness within our coalition. We need to present to Kenya some new ideas. You know, Einstein said you can't do the same thing the same way and expect different results. You get the same results. So I believe that with the dynamism that we have as a coalition, with the capacity to campaign that we have, with the attraction that we get everywhere we go, of course, one must bear in mind that crowds are not votes and votes are not crowds. So we have to go much deeper than that. I believe that it is now time for our brother Raila, with all his dynamism and support that he enjoys, to make that as a backup to a fresh team that can be able to deliver, because it's better to be part of a winning team than to lose alone. It's better to be part of a winning team than to insist that it must be you and then you end up not winning. Saa hizi unaona ako Western anajaribu kupatia chama cha ODM umaarufu. Umeona resistance iko. Hiyo resistance si tu watu wamechoka na ODM. Hiyo resistance ni kwa sababu Weta yuko.
Kwingineko, kiongozi wa CORD Raila Odinga aliendeleza msururu wa kampeni zake huko magharibi kwa kuikosoa serikali ya Jubilee kutotekeleza ahadi nyingi ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka uliopita.
Walisema kila kaunti kutakuwa na stadium ya kisasa. Walisema barabara kilomita 10,000 itapigwa na lami. Ati hali ya matibabu itaboreshwa. Imeboreshwa. Ati ufukara, umaskini itakwisha. Imerudi chini.
Odinga pia alidai serikali ya kitaifa haikuonyesha ama haijaonyesha nia ya kuunga mkono ugatuzi kwa kuchelewesha fedha zinazofaa kustawisha maeneo ya ugatuzi.
Wamekataa na pesa Nairobi. Mabarabara ambazo zingekuwa inafanywa na serikali ya counties wamekaa na pesa Nairobi. Upande ya matibabu pesa wamekuwa naye Nairobi. Upande wa elimu hivyo hivyo. Kwa upande wa maji hivyo hivyo. Nataka kuambia nyinyi ya kwamba sisi tukishika hatamu ya tawala mwaka ujao mtaona mabadiliko makubwa zaidi.
Bado kuhusu swala la uwaniaji wa kiti cha urais kwa tiketi ya CORD, viongozi wa upinzani sasa wameonekana kugawanyika kuhusu anayefaa kuipeperusha bendera ya muungano wa CORD. Viongozi wengi kutoka upinzani sasa wanamtaka Kalonzo Musyoka apewe tiketi hiyo, huku mwenzake katika uongozi wa CORD Moses Wetangula akionyesha nia ya kumuunga mkono.
Na wale wanakuja hapa na peremende wakisema peremende chapchap sijui nini, sisi tunajua tu our brother Stephen Kalonzo.
Pale Nyanza wamesema kama sio Raila, tunaenda na Kalonzo Musyoka.
Tukiwa na manahodha Man Stivo, Raila Amolo Odinga na Weta.
Seneta wa Nairobi Mike Sonko pia amesema atamuunga mkono Kalonzo kuwania urais endapo chama ama muungano wa CORD utampa tiketi hiyo. Sonko alikuwa akiyazungumza hayo huko Ngelani katika kaunti ya Machakos wakati wa mazishi ya baba ya mbunge wa Mavoko Patrick Makau, Mzee John Kingola.
Hakuna politician ambaye alitembea na Kalonzo sana akitaka Kalonzo akuwe rais kama mimi. Tumeenda Kisii, tumeenda Coast. Mkitaka nirudi nyumbani, Kalonzo akuwe flag bearer ya CORD, apewe bendera sahihi, tuambiwe kwa debe la CORD. Sasa hivi nitahama ni msupport.
Kwingineko, waziri wa maji Eugene Wamalwa amemtaka seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mwenzake wa Budalangi Ababu Namwamba kujiunga na chama kilichovunjiliwa mbali cha New Ford Kenya ili kuendeleza ajenda ya watu wa mkoa wa Magharibi. Wamalwa anasema Wetangula na Namwamba wapo katika nafasi nzuri ya kunawiri wanapo ama wakijiunga na muungano wa Jubilee ikilinganishwa na wakisalia katika muungano wa CORD.
Kati ya Raila, Kalonzo na Wetangula ni nani mwenye nguvu zaidi? Si ni Raila? Na kama hawa wako wana admit siku ya leo ya kwamba yule mwenye nguvu zaidi hawezi shinda Uhuru, basi kuna mtu kwa CORD anaweza shinda Uhuru.
Naye kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amewaonya viongozi waliokiasi chama cha ODM dhidi ya kujiunga na Jubilee. Mudavadi amesema iwapo viongozi hao watajiunga na Jubilee watakuwa wamejikatia tiketi ya kusahauliwa.
Nimeona ndugu zangu wakina Babu wanapata moto kule. Mimi nasema mlango ya hapa iko wazi. They are welcome. The only thing I'm telling them, kama mumeona moto kwa CORD, kuja kwa ANC, lakini usiende Jubilee.
Kwingineko, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amewaonya wanasiasa kutoka magharibi mwa Kenya dhidi ya kuwanunua vijana kusababisha vurugu katika mikutano ya kisiasa. Atwoli amesema visa kama hivyo vinakiuka ama vinasaliti demokrasia kama ilivyowekwa katika katiba.
Mtu yeyote anayetaka kuja kufanya huku kampeni, hapana organize youth. Kenya is a democracy. Wacha tu atembee atembee, mkae kama Wamasai. Wamasai unaweza fanya huko kampeni mchana usiku, na wamejua pahali watapiga kura na hawaulizi pesa.
Matukio yote yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii. Jarida linaendelea, usibanduke.
Vita vya maneno vimezuka kati ya naibu wa rais William Ruto na gavana wa Bomet Isaac Ruto kuhusiana na siasa na mwelekeo wa Rift Valley. Ruto gavana anamshutumu naibu wa rais kwa kuwahujumu viongozi waliochaguliwa katika Rift Valley. Matamshi hayo ya gavana Ruto yamezua majibu makali kutoka kwa naibu wa rais.
How is it possible that any leader can stand in the way of the construction of a university in favor of a dumping site?
Ziko street lights zimekuwa sasa, anakuja kuhakikisha, anasema sasa yeye amefanya kazi, akuja aweke lami. After 4 years amekuwa wapi?
Kwingineko, viongozi wa kisiasa kutoka maeneo ya Rift Valley sasa wamesema huenda baadhi yao wasijiunge na chama cha Jubilee na badala yake wanakiunga mkono chama cha Mashinani Party cha gavana wa Bomet Isaac Ruto. Mbunge wa Kuresoi Zakayo Cheruiyot na mwenzake wa Emurua Dikirr Johana Ngeno wameshikilia kwamba eneo hilo huenda lisijiunge na chama cha Jubilee.
Na tunajua na tungependa kumweleza William Ruto, juzi tulimtembeza Kenya yote, asije akajao kiburi mpaka nafikiri yeye ni Mungu ya Wakalenjin.
Umekula huko North, umekuja Rift Valley umeharibu wote. Mpaka saa hii anakuja Rift Valley anauliza watu, hii mtu kichwa yake.
Kwingineko, kuhusu siasa za mwaka 2022, seneta mteule Paul Njoroge ameshikilia msimamo wake wa awali kwamba naibu wa rais William Ruto anawapotosha wapiga kura hasa wale kutoka eneo la kati. Njoroge anasema sio vema kwa Ruto kudai kwamba tayari imeamuliwa kwamba ni yeye atakayeungwa mkono kuwania urais mwaka 2022 ilhali kuna changamoto bado katika uundaji wa chama cha Jubilee.
If Kikuyus promise Ruto that they are going to elect him, and you cannot have guarantee with politics, then something comes and then again he is not elected. What will happen? We'll still have other problems in Rift Valley. Why go that far just because of one person? There are no Kikuyu votes which have been stored somewhere.
Mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba alijitokeza na kukanusha vikali madai yaliyotolewa na naibu wa rais William Ruto kwamba anaelekea kujiunga na chama cha Jubilee. Namwamba ambaye amejiuzulu wadhifa wake kama katibu mkuu wa ODM ameyataja madai hayo ya Ruto kama propaganda.
Ikiwa kweli naibu wa rais alitamka matamshi hayo, basi hivi leo tumekanusha waziwazi ya kwamba hatuna mpango wowote wa kujiunga na chama cha Jubilee. Vilevile tumekemea vikali sana propaganda, porojo ambazo zinaenezwa hapa na pale na mahasidi ambao wamekuwa na mazoea ya kueneza porojo kama hizi, hasa dhidi ya viongozi kutoka katika eneo hili la magharibi mwa Kenya.
Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amesema atatumia ushawishi wake kuhakikisha kwamba muungano wa Jubilee unashinda viti vingi katika kaunti ya Kajiado kwenye uchaguzi mkuu ujao. Amewataka wagombeaji wanaolenga kuwania viti mbalimbali kukubaliana ili kuwa na mgombea mmoja kwa kila kiti na kuepuka kugawanya kura zao. Chama kilichovunjiliwa mbali majuzi cha New Ford Kenya ili kujiunga na chama cha Jubilee kimetakiwa kutulia na kukubali nyadhifa itakazopewa. Seneta wa Meru Kiraitu Murungi alikiambia chama cha New Ford Kenya kwamba haitowezekana kwa viongozi wa New Ford Kenya kupewa nafasi ya juu kama wanavyotaka, kwani kwa sasa uongozi wa chama ama usimamizi wa chama utaamuliwa na kiongozi wa chama kabla uchaguzi kufanyika wa maafisa wapya kuamuliwa. Gavana wa Bungoma Ken Lusaka hivi majuzi alikivunjilia mbali chama chake na kujiunga na kile cha Jubilee.
Matukio yote yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii. Jarida linaendelea, usibanduke.
Utata unanukia kuhusu uamuzi wa kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya sheria kuwaondolea lawama makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka kuhusu sakata zilizokumba uagizaji wa vifaa vya kupiga kura mwaka 2013. Muungano wa CORD umesema haukuhusishwa katika utayarishaji wa ripoti hiyo baada ya uamuzi wake wa kuwapokonya mamlaka wanachama wake katika kamati hiyo. Kwingineko, jopo linaloshughulikia utata kuhusu tume ya uchaguzi limepuuza ripoti ya kamati ya bunge kuhusu haki inayowaondolea doa makamishna wa tume hiyo. Wenye viti wa pamoja wa jopo hilo Kiraitu Murungi na James Orengo wamesema mapendekezo yatakayotolewa na jopo lao ndio watakaokuwa na uzito, kwani kamati yao iliundwa baada ya mazungumzo ya wadau mbalimbali.
The findings of the Chepkonga Committee are in conflict with the findings of this superior committee, then the findings of this committee shall prevail.
The work of that committee does not in any way affect these proceedings.
Kwingineko, bado kuhusu masuala ya tume ya uchaguzi ni kwamba mkuu wa sheria Githu Muigai analitaka bunge kuzingatia kuahirisha uchaguzi wa mwaka ujao ili kutoa fursa ya kuundwa upya kwa tume mpya ya uchaguzi. Ameiambia kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya IEBC kwamba kusongeshwa mbele kwa tarehe ya uchaguzi sio hatua itakayohitaji kura maoni, ingawaje uamuzi huo utawapa wabunge na rais muda zaidi kuhudumu afisini. Muigai alisema kuwa futa kazi wafanyikazi wengine wa IEBC ni hatua itakayolemaza matayarisho ya uchaguzi mpya ama uchaguzi ujao. Kwingineko, aliyekuwa afisa mkuu wa tume ya uchaguzi James Oswago amedai kwamba ametolewa kama kafara kuhusiana na sakata zilizoikumba tume hiyo wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Amesema maafisa wachache wa tume hiyo hawawezi kuwajibikia makosa yaliyotekelezwa na tume nzima baada ya tume ya EACC kupendekeza kushtakiwa kwake na watu wengine watatu.
This was sanctioned by the commission, that there were minutes to attest to that, but it's only the CEO who was taken to court. And the reason cannot be because you are the CEO, you get hanged on the nearest tree, and the corporate decision was made. And if responsibility must be shared, it has to be a corporate sharing of responsibility.
Hayo yakiarifiwa, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Issack Hassan anasema haki inafaa kutendwa katika kesi dhidi ya washukiwa wanne wa sakata ya Chicken Gate. Amewataka wanasiasa na wadau wengine kutoiumbisha tume ya uchaguzi wanapongoja uamuzi wa kamati maalum itakayotoa mwelekeo kuhusu hatma ya makamishna wa tume hiyo.
Karibu tena kwa jarida la habari na Yusuf Juma. Haya ndiyo matukio yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii.
Wiki haikuwa nzuri katika sekta ya elimu kwa ajili ya msururu wa visa vya wanafunzi kuteketeza mali ya shule zao. Na muungano wa walimu KNUT unaitaka serikali kufunga shule wiki moja mapema ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kwenda kupumzika. Katibu mkuu Wilson Sossion amesema atawashauri wanachama wa KNUT kusitisha operesheni katika shule za upili za umma endapo waziri wa elimu Fred Matiang'i hatozifunga shule mapema. Kwingineko, mbunge wa Kiambaa Paul Koinange miongoni mwa viongozi wengine sasa wanataka kurejeshwa kwa adhabu ya viboko katika shule kama njia moja ya kukabiliana na utovu wa nidhamu. Viongozi hao wanasema hali ya sasa ya msururu na utovu wa nidhamu shuleni imesababishwa na kuondolewa kwa adhabu ya viboko.
You cannot suspend a student, you cannot discipline a student specifically, like what was their cultural way of handling boys and girls in our society.
Most of our children have never seen a whip. Never. They grow up, they go to high school, and that's why they become very, very rebellious.
Salia katika masuala hayo ni kwamba serikali imefutilia mbali uwezekano wa kuzifunga shule za upili baada ya visa vya moto kupelekea shule zaidi ya 70 kuathiriwa. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amesema hatua zimechukuliwa ili kuzuia machafuko zaidi katika shule za upili, huku wakuu wa shule wakitakiwa kushughulikia lalama za wanafunzi kwa njia na wakati ufaao.
Lakini ikiwa mwalimu mkuu ameangalia, amefanya uchunguzi wake, akaona kwamba kuna hatari, ako na wajibu kuhakikisha kwamba ikiwa wanafunzi kwenda nyumbani wiki moja au siku tatu kutapea nafasi kuhakikisha kwamba lile tendo halitatendeka, basi hakuna kizuizi.
Kwingineko, walimu wakuu wa shule za upili wameshauriwa kuanzisha mikakati ya ujasusi shuleni ili kugundua kwa haraka njama za wanafunzi kusababisha usumbufu. Enoch Makanga kutoka Muungano wa Usalama na Ulinzi anasema hatua kama hizo zitazuia visa vya wanafunzi kuchoma shule zao bila uongozi wa shule kufahamu.
Principals are too busy. Students cannot plan burning a school in one day. Somebody has to come up with the idea. He has to bring on board who will do what. And if you are having a good intelligence system, the principals, we tell them this is how you carry on your own intelligence without compromising a student, without compromising anybody in the school.
Kwingineko, serikali inachunguza ripoti kwamba baadhi ya walimu wa ngazi za chini wanahusika na visa vya wanafunzi kuzichoma shule zao ili kuwahujumu walimu wakuu. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amesema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahudumu wa vituo vya petroli wanaowauzia wanafunzi mafuta wanaotumia kuchoma shule zao.
If you want to be a principal, there are ways of being a principal. Don't imagine that encouraging criminality so that you can unseat the incumbent is the only way to do it. These elements are being investigated. They will be named, shamed, and where there is evidence, prosecuted.
Kufuatia msururu wa visa vya wanafunzi kuzichoma shule zao, waziri wa elimu Fred Matiang'i na mwenzake wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery walitaja kamati maalum ya kuchunguza visa hivyo. Kamati hiyo ina wanachama 8 kutoka wizara za usalama na elimu na ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaotekeleza visa hivyo wanakamatwa na kushtakiwa. Kamati hiyo itaongozwa na afisa wa utawala Claire Omolo ambaye ni katibu wa utawala katika afisi ya rais na ina siku 30 kukamilisha majukumu yake. Na visa vya majengo ya shule kuteketezwa moto humu nchini ndivyo vilivyokithiri kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita, huku mjadala ama mijadala ikiibuliwa kuhusu ni nani wa kulaumiwa kwa mikasa hiyo. Gumzo Mtaani ilizungumza na baadhi ya wananchi na walikuwa na haya ya kusema. Makala haya yametayarishwa na Tina Ngema.
Wazazi na walimu na watoto wa shule pia lazima wahusishwe kwa kila jambo. Kama hakuna kufanya kitu fulani, liwe linaeleweka, sio leo jambo hili, kesho jambo lile. Nafikiri kuna sheria zinawekwa, alafu pia watoto wanaona wanagandamizwa na pengine hawakuhusishwa pale in the first place.
Naona mambo ya competition hii iliingiza shule ikawa na wanafunzi bandia. Karibu kila shule na wanafunzi bandia wanaocheza volleyball, wanaocheza football, wanaoimba. Wao wenyewe hawaendi darasani, na mara kwa mara wanaenda wakiiba vitu vya wanafunzi wengine ambao wako darasani. Sasa wakiona wanaelekea kugunduliwa, wanachoma. Imekuwa ikifanyika, nimekuwa shuleni kwa muda mrefu sana. Pia chuki kati ya naibu wa walimu wakuu, wengi wao huchochea watoto sana. Shule zote zisawanishwe, hakuna ya national, hakuna ya nini, mkapinga. Jambo hili limechangia sana.
Walaumu walimu wakuu. Ukiangalia kama sahii kwa shule, deputy principals ni kama flower girls kwa shule, lakini principal wanakula hawakumbuke hao walimu. Alafu ukiangalia mabadiliko yenye Mr. Matiang'i ameleta kwa upande education, for example, ukiangalia kama mtihani vile alikuwa amepropose ya kwamba shule zitakuwa zinafanyia pamoja ndio watu wasiibe. So mimi nafikiria wanafunzi wenye wanataka kufanya mtihani wengine kama form 4 wameingia baridi, kwa sababu ukiangalia watu walikuwa wanaiba sana kwa miaka yenye imepita, na vile Matiang'i amejaribu kuleta hiyo marekebisho, walimu na wanafunzi sasa wanajaribu ile revenging na kuhakikisha ya kwamba wanamsabotage.
Sio kwa sababu ya Matiang'i kusema ati ameextend term ama nini. Kuna wanafunzi wengine tamu ikienda kuisha unjua wamesota, wana chochote. Sasa wana the best thing ni wagome kuhusu wameishiwa. Sasa hii maneno ya watoto kuruhusiwa kubeba chakula kwa shule ingebaniwa, kama ni kantini kifungwa, ndio watoto wote watoshane kwa shule.
Waweke ratiba ya chakula shuleni iwe mzuri. Hii mambo ya wanafunzi kula na kiti kila mara pia inaleta shida, sababu kuna wanafunzi ambao wanapenda ripa shuleni kurudia kwa raini mara mbili mara mbili kitu. Hiyo ndio inachangia. Sasa inafaa watengenezewe kama nyama kwa wiki siku tatu hivi, wakikula mzuri mawazo ya kuchoma shuleni hawana.
Kuna mambo inaendelea ni kama roho chafu imeingia katika mashule. Inaweza kuwa kuna mambo ya walimu na watoto kushirikiana kusema kwamba huyu mtu anatupeleka mbio sana, kwa hivyo ninafaa tumuonyeshe sisi, hata sisi hatutaki na haitafanyika.
Matukio yote yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii. Jarida linaendelea, usibanduke.
Watu 7 walifariki jana usiku baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kuanguka katika mto karibu na eneo la Musembe kwenye barabara Eldoret kwenda Webuye. Polisi wanasema huenda dereva wa matatu hiyo hakuona barabara vema na kupelekea ajali hiyo. Watu wengine 8 walipata majeraha na wamelazwa katika hospitali ya kaunti ya Lumakanda. Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Philip Kinisu kesho atakutana ama ataandikisha taarifa na polisi kuhusu shughuli za kampuni ya familia yake na shirika la NYS. Bwana Kinisu amejipata matatani baada ya kuibuka ripoti kwamba kampuni hiyo yake kwa jina Esaki Limited ilishinda kandarasi za mamilioni ya pesa za shirika la NYS. Kwingineko, alikuwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo alipasua mbarika kwa kusema kwamba alifutwa kazi kama mwenyekiti wa mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kutokubali ufisadi. Kimaiyo amesema maafisa wengi wa serikali ni wafisadi. Bodi ya kutoa mikopo ya elimu HELB itazindua mpango mpya wa kurejesha zaidi ya shilingi bilioni 8 ilizotoa kama mikopo ya kufadhili masomo yao. Afisa mkuu wa bodi hiyo Charles Ringera pia amesema waliondoka nchini ama waliondoka nchini kuishi au kufanya kazi ng'ambo watatakiwa kuzilipa ama kuilipa mikopo hiyo.
You can run, but we don't guarantee that you'll be able to find. So in case you have a challenge in terms of how you can be able to repay, then you can come and we have a conversation. And we're increasing our net in terms of being able to reach you. Whether you're in America, we have appointed now one diaspora company which is helping us in terms of mapping for those guys who are residing in those areas.
Vijana hasa wa kike wanachangia hadi 51% ya maambukizi mapya ya ukimwi yanayowakumba watu wazima. Mkewe Rais Mama Margaret Kenyatta ametaka kuungwa mkono kwa jitihada za wake wa marais wa bara Afrika katika kukabiliana na ugonjwa huo miongoni mwa vijana.
HIV remains the single biggest killer of adolescents. In most of Africa, including Kenya, the leading cause of mortality in young people aged 15 to 24 years is AIDS.
Kucheleweshwa kwa fidia kwa familia za maafisa wa polisi wanaojeruhiwa au kuuawa wakiwa kazini ni jambo linaloziathiri sana familia hizo. Mtaalamu wa masuala ya usalama Andrew Franklin anasema serikali inafaa kupunguza muda unaotumiwa kutoa fidia kwa familia za maafisa hao.
It's questionable how quickly people are paid. You know, we keep hearing periodically, we've heard about health schemes for the police. What should happen is the families who have been declared as beneficiaries should be paid out. That's a requirement for the police to pursue.
Kwingineko, maafisa wa usalama humu nchini waliwateka nyara watu takribani 34 kisiri katika miaka miwili iliyopita kwenye operesheni za kukabiliana na ugaidi zilizokumbwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na utovu wa sheria. Ripoti moja ya shirika la Human Rights Watch imesema visa vingi vya utekaji nyara vilitokea hapa Nairobi na kaskazini mashariki mwa nchi.
Matukio yote yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii. Jarida linaendelea, usibanduke.
Katika Mambo Jambo juma hili, Davis Ojambo anatueleza kuwa Kiingereza waachie Waingereza, sisi tukuze Kiswahili.
Leo tunaanza kwa kujifunza Kiingereza au kipenda umombo. Kijana, sema it's very cold.
Is cold, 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 very, very.
Nasema it's very cold.
Is cold, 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 very.
Sema it's very cold.
Is cold, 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 very, very.
Eti nini?
Cold, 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 very, very.
Sawa. Basi tunga sentensi ukitumia neno competition and cold.
Is competition is very, very, very difficult because I'm cold. Okay.
Do. Sasa nipe sentensi ukitumia neno culture.
Poland is very culture, is very nice. Climate is high, cold is difficult.
Kweli leo ni leo, msema kesho mwongo wa ajabu. Basi eleza kuhusu mazingira katika taasisi hii.
Okay. Thank you. Me, I'm enjoying. Me, I have a problem because I'm not minima. Is difficult. It's difficult. Poland.
Kwa maoni yako, unaona utahimili kasi katika hii taasisi?
Me, I have a time low, time low. It's difficult. It's difficult.
Oh, asante kijana. Lakini hicho Kiingereza kweli?
Rumba ya siasa inaendelea kunoga huku watu wakikata maungo. Haya basi, tujimwae uwanjani sisi wote tucheze pamoja.
Tawala Kenya, tawala.
Can you tell those fellows to stop the singing? And msiponyamaza hii mkutano itakwisha.
Wewe kata mpira. Kata kata.
Msituletee upuzi hapo. We have got no upuzi here. Kama ni baba yenu huko, nyinyi ni huko. Hapana hapa.
Kata.
Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Samoei, hebu tueleze ni nani huyu anakutishia na wewe ni jogoo uko nyumbani?
Mimi nimekuja hapa na niko nyumbani. Tutaki kuambiwa hapa maneno kidogo kidogo ya pesa nane ambayo haina maana. Sio maneno bure.
Ai bwana.
Ababu aliteuliwa na yeye position yake ni kama ya caretaker. Sasa wewe ukiwa caretaker utakuwaje caretaker na unataka mamlaka ya katibu mkuu?
Kwani huyu ni jenerali gani? Hii vitu anasema ati ako na bunduki ambaye haina risasi. Bunduki ya mwanasiasa ni mdomo. Raila mpatie mdomo.
Wewe usitutishe tishe ati tuhame ODM. Nyadhifa tumeachilia, lakini bado tuko hapa, tutakanyagana na wewe mpaka tuwe tayari na mambo yetu.
Gavana Kingi, mpe kijana mawaidha.
Urudi nyumbani utafute ubunge kupitia kile chama ambacho nataka.
Unatuharakisha wewe ni nani?
Gavana wa Kilifi.
Kama ni kuunda ODM tuliunda. Kwani uliunda peke yako? Si tuliunda pamoja? Si tumeinvest pamoja?
Mbadi, una lipi la kusema kuhusu Ababu?
Wakati wa transfer window wengine wanaweza enda kwa sababu wameona pesa bei iko juu, hiyo zaidi nyingine.
Ruto, nimesikia kwamba wewe ndo umekuwa ukichochea mgawanyiko katika ODM.
Wako na akili, sio ati wanabeba malenge.
Mama Mishi, uwanja ni wako, nipe ufafanuzi wa hate speech.
Ukisema I love you, waambiwa ni hate speech. Ukisema I hate you, ndio hate speech kabisa. Hatusemeje? Thank you pia siku hizi ni hate speech.
Kumbe Kaparo anahitaji mafunzo.
Niko tayari kama gavana wa Kilifi, wiki moja niondoke Kilifi nikamfundishe sheria ya hate speech.
Haya Mishi, sasa ni ukumbi wa kutongozana.
Ikiwa wewe untongozwa na mwanamume, mwanamume akikutongoza siku ya kwanza mkienda mkila chipsi wala chipsi, wamwambia kwanza nitaka nyumba, akunulie hiyo nyumba. Wamwambia tena nunulia shamba, akununulie shamba. Mpaka ukiona sasa uko sawa sawa ndio weza kumpa deti, ama sivyo? Lakini wewe siku ya kwanza uliponunuliwa chipsi usha give in, ushatoa deti. Yatawezekana wapi jamani hayo? Hatuwezi kupeana deti kiolela. Lazima uwe ngangari. Ukiona makubwa yashafanyika ni padeti, tabu iko wapi? Lakini ikiwa wewe hujafanyiwa lolote, ni hizo chips za shilingi 50 wewe mwenyewe waweza kununua na soda tayari, wasema hatukutane hapo Kiumbe Guest House, yatakuwaje?
Makubwa Junet.
Niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure.
Mimi ni mara ya kwanza kuona mwanaume akiweka kinyasi kwa ndoo tukiwa rumu moja.
Mheshimiwa, ni kinyesi sio kinyasi.
Kinyasi, kinyasi.
Kinyesi. Sawa.
Sijaona siku ingine.
Yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juzi.
Alinilima ngumi ya ajabu katika bunge.
Hata kama umepigwa na bibi yako, wewe unaenda kwa police station kwenda kuripoti. So unanyamaza, unasema bora watu wengi hawajaniona, wacha ninyamaze. Muendelee na maombi, na hata ndugu yetu Kalonzo mumuombee, kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye ati ameketi kwa lami Nairobi.
Mnajua lami ni joto, sio? They think lami ni sauna. Wanakalia hii mafuta ipotea potee.
Ameambiwa na mwingine, twendeni tuketi kwa lami.
Sasa wewe mwananchi na una hiyo mafuta, ukienda kukalia lami utachomeka. Utachomeka mafupa.
Basi ukitafakari rumba ya kisiasa, hayo ni mambo jambo. Mimi ni Davis Ojiambo.
Ni hayo tu katika jarida la wiki. Jiunge nami tena wikendi ijayo kwa makala mengine kama haya. Wiki ijayo tutakuwa tukifuatilia matukio ya kisiasa, tuone hali na kwendaje, kwani joto limeongezwa. Je, Bwana Moses Wetangula na Bwana Kalonzo Musyoka watakubali kwamba Raila Odinga atawania tena urais mwaka 2017 ama wataamua kwamba wanajiendea zao? Na je, mambo yatakwendaje huko Rift Valley, kwani Gavana Isaac Ruto ameshazindua rasmi chama chake na tayari anaonekana kupata uungwaji mkono. Majuzi Gideon Moi, seneta wa Baringo, amefichua kwamba kuna njama ama game plan ya mwaka 2017. Jumapili njema.
Jarida la habari. Endelea kutegea Radio Jambo kwa habari za kina kila zinapochipuka katika siasa, safu ya maendeleo, vituko, matukio yote, pembe zote za dunia. Radio Jambo.